Serikali ya Tanzania. Dr. Abbas, karibu sana kwanza kwenye matangazo yetu ya Dira ya Dunia jioni hii.
Asante sana. Habari kutoka Dodoma.
Naam, shukran sana. Dodoma inasemaje? Kuna baridi, kuna kijua?
Dodoma iko shwari kabisa.
Naam, shukran sana Dr. ABBASI. Sasa swali ambalo tunazungumzia leo ni kuhusu uhuru wa wanahabari, na wewe kama msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania utasema, je, wanahabari wanaohudumu nchini Tanzania wanafurahia kwa ujumla uhuru ama kidogo ni kama wamebanwa?
Ndio. Labda pia niongee kama mwanataaluma, tunapojadili dhana ya uhuru wa habari na misingi ambayo ni muhimu tukaifahamu.
Naam.
Tunapojadili uhuru wa habari manake tunazungumzia kwanza uwepo wa mazingira ya taasisi zenyewe za habari kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile kwa mujibu wa mipaka ambayo ipo kwenye maadili yao.
Mhm.
Sasa hiyo ni msingi wa kwanza, lakini la pili ni kwamba lazima tuangalie wajibu wao pia kwa jamii. Kwa hiyo dhana ya uhuru ina ile dhana ya mwanzo ambayo ni haki zao, waweze kukusanya habari, waweze kuzitangaza na kuzichapisha, lakini upande wa pili ni upande wa wajibu wao pia kwa jamii.
Naam. Mhm.
Wanahabari wana wajibu ambao wanapaswa kuutekeleza, na nafikiri tutajadili baadaye kidogo.
Bila shaka.
Kwa hiyo mimi niseme baada ya kusema hayo, kwa Tanzania sisi kama nchi tumejitahidi kuhakikisha kwamba kwa upande wa wanahabari kupata haki zao tunatekeleza, wanasajiliwa, magazeti tunayo mengi tu nchini, lakini vile vile redio ziko nyingi, magazeti, television.
Mhm.
Kwa hiyo wanatekeleza wajibu wao kadri inavyopaswa kuwa.
Mhm. Asante sana Dr. ABBASI, utasalia katika line zetu za simu, tunarudi kwako. Lakini Henry Maina, wewe umefanya kazi na wanahabari nchini Tanzania pia. Dr. ABBASI amesema kwamba kama serikali wanaopatia uhuru wa kufanya kazi wakati wakihitaji uwajibikaji kutoka upande wao. Kwa mtizamo wako Henry Maina, Article 19 mmekuwa mkifanya kazi za kuwawezesha na kuwapa nguvu za kutenda kazi wanahabari pia nchini Tanzania. Ni changamoto gani wanazopitia?
Nafikiria la muhimu ni pengine kukumbusha Bwana Abbas, si kana kwamba tunavyoanza kujadili jambo hili sisi si wanataaluma.
Mhm.
Sisi pia, mimi nilikuwa mwandishi wa habari miaka karibu 20 iliyopita.
Naam.
Sasa najua ni nini kinachofanyika. Na pili, nimefanya kazi katika mataifa karibu 18 barani Afrika. Na muhimu tunapoangazia pengine nchi kama Tanzania, tutasema kuna kubeza na kutuhumiwa kwa wanahabari mara kwa mara. Yeye mwenyewe pengine atakumbuka hivi karibuni kumekuwa na Haruna Mapunda, kumekuwa na wengine wanahabari wanaoshtakiwa kwa makosa mbalimbali, na mara nyingi utakuta wanahabari wanaoshtakiwa ni wale ambao hufanya kazi ya uchunguzi, investigative journalist.
Mhm.
Anapokuwa pengine amekera mtu kwenye serikali ama mtu aliye na uwezo zaidi kwenye pengine sekta ya kibinafsi, basi atafunguliwa mashtaka ya kumbeza na kumtuhumu ili asije akawa na uwezo wa kufanya kazi yake. Pili, kuna sheria ambazo zimetungwa kwa mithili ya kusema zinataka kufanya wanahabari waajibike na kufanya watu wengine waajibike.
Mhm.
Kama kuna sheria msingi ya cyber security and cyber crime.
Hii ni sheria ambayo Maina, pole kwa kukatiza, ni sheria ambayo imetungwa katika mataifa mengi ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Kenya wameweza kuwa na sheria kama hiyo, ikaleta utata vile vile. Tanzania pia kuna sheria kama hii, na wanapotunga wanasema wanaitunga ili kuweza kuwajibisha wanahabari.
Mara nyingi hawasemi hata wanataka kufanya wanahabari waajibike, wanasema wanataka pengine kuwa na uwezo wa kisheria ili washughulikie wanaofanya makosa mtandaoni. Lakini ukiangalia zaidi utakuta baada ya mwaka mmoja ama miwili, ukitathmini sheria hiyo imetumiwa kuwaadhibu na kuwaangamiza wanahabari pasi na wanaofanya makosa mtandaoni.
Naam. Hebu tumuulize Dr.
Sasa
ABBASI msemaji.
Abbas angelitueleza ni nini kinachotokea.
Uh-huh.
Pengine ukiangalia Tanzania kumekuwa na tetesi mara nyingi, wanahabari utakuta mmoja ameshtakiwa kwa kosa la pengine yeye si raia wa Tanzania.
Mhm.
Baada ya muda kidogo ameshtakiwa na kosa la pengine kutotoa kodi inavyopaswa. Mara amejishirikisha na ugaidi.
Labda Maina, wacha tumuulize Dr. ABBASI aweze kujibu.
Labda naomba kuingia kidogo hapo.
Naam, Dr. ABBASI.
Mimi nachosema Kwanza ni vizuri kwenye uchambuzi wowote wa masuala yanayohusu uhuru wa wanahabari tukarudi kwenye ile misingi mikubwa miwili, kwamba uko upande wa haki zao wanahabari, lakini vile vile uko upande wa wajibu.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo kutaja tu matukio kwamba wanahabari sehemu fulani walikamatwa, siku fulani mwanahabari fulani alichukuliwa hatua fulani, swali la kujiuliza ni kwamba alitimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria za nchi, moja.
Mhm.
Lakini pili, kama nilivyosema, hawa wanahabari wana miiko yao ya maadili.
Naam.
Sasa tukitaja tu matukio, nafikiri hatutendei haki mjadala mzima. Kwa mimi niseme kwa mfano kuna matukio hapo ameyataja ya kukamatwa baadhi ya wanahabari.
Mhm. Mhm. Naam.
Mwandishi wa habari akifanya kosa hana kinga, iwe kosa la kitaaluma au kosa kwenye maisha yake binafsi. Wako wanahabari wamekamatwa kwa rushwa, na sio leo, miaka mingi tuna katika nchi nyingi. Sasa akichukuliwa hatua tutasema mwanahabari kachukuliwa hatua. Kwa mimi nafikiri tusisitize sana, ni muhimu sana wachambuzi wengi wanaojadili masuala ya haki za wanahabari wakaangalia pia upande wa wajibu.
Mhm. Naam. Mhm.
Je, wanahabari wanatekeleza wajibu wao?
Sasa wajibu mimi nakubaliana na wewe Abbas.
Mhm. Mhm.
Tuangalie pengine nchini Tanzania, nataka kutumia tukio moja.
Mhm.
Daudi Mwangosi alikuwa ni mwanahabari aliyeenda tu kupokea habari, kufuatilia chama moja cha siasa, aliuawa. Sasa wajibu wake aliyokuwa amepotoka ni upi alipowawa? Sasa
Sasa labda ndio maana nasema tunapochambua matukio mengine tuwe na historia nayo.
Naam.
Bwana Mwangosi amekufa kwenye tukio la vurugu kule Iringa. Ni sehemu ambayo waandishi wengi wanakufa vitani, kwenye vurugu mbalimbali duniani.
nani alitoa vurugu? Yes, nani aliyetoa vurugu?
Mfano ambao hautusaidii kwa leo, kwa sababu pia swala hilo lilishughulikiwa na mahakama zetu na haki ikatendeka.
Mhm.
Mimi ninachosema tusisitize jambo moja.
Naam. Aha.
Hii taaluma ya habari wengi wanaita tasnia.
Yeah, hi traffic. It's Lorna Gordon in Glasgow coming.
Mhm.
Hii ni taaluma muhimu sana. Kwa mimi ninachoshauri kama mwanataaluma pia ni vyema wanahabari wakafahamu miiko yao.
Mhm. Naam.
Na sisi kwa mfano Tanzania, utaona kwenye miaka hii miwili mitatu tumetunga sheria ambazo kwa mara ya kwanza zinatambua baadhi ya kinga kwa wanahabari.
Mhm.
Kwa mfano Tanzania kulikuwa hakuna sheria inayomkinga mwanahabari akikosoa serikali, lakini kwa mara ya kwanza tulipotunga sheria ya huduma za habari mwaka 2016, ukisoma kifungu cha 52(2) ni provision au ni kifungu cha kwanza katika historia ya sheria za habari Tanzania, kwamba inasema ukikosoa serikali si kosa, hakuna kosa la jinai.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo ninachosisitiza, yoyote unayemtaja iwe Tanzania au katika nchi fulani, kwamba kuna mwandishi amechukuliwa hatua na serikali yoyote, ni vyema mjadala ukarudi, alitimiza wajibu wake?
Mhm. Naam. Naam.
Kama alitimiza akakosewa, hapo kuna kasoro.
Naam. Ni kweli. Asante sana Dr. Abbasi, na tutarudi kwako katika line zetu za simu. Ni msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas akitupatia taswira tu ya jinsi mambo yalivyo, na yeye anasisitiza kitu kimoja kuhusu uwajibikaji kikazi. Na nataka niruke mpaka studio zetu Uganda kwa Eva Temba. Eva Temba, kama mwanahabari, je, unahisi kwamba wakati mwingine na inaonekana kidogo Eva Temba tumempoteza katika line zetu, lakini atakuwa narudi. Wacha nije kwako Maina. Je, inawezekana kwamba kuna wakati ambapo wanahabari wanajihisi kwamba wana haki kushinda raia wengine? Manake hilo pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba wanahabari wanajihisi kwamba wao wana haki za kipekee.
Pengine sio haki, lakini kufuatia miko na maadili ya kitaaluma, kuna mambo fulani ambayo wanahabari wataweza kuwa na uwezo.
Mhm. Mhm.
Pengine tuseme kuna Ikulu.
Mhm.
Wajua Bwana Abbas yeye ni msemaji wa serikali.
Bila shaka.
Rais wa Tanzania ama rais wa Kenya angelipenda kutoa habari kwenye taifa, basi ataidhinisha wanahabari kwenda Ikulu.
Ni kweli.
Sio kila mtu atakayeenda Ikulu.
Ili inafanyika kila mahali, mataifa yote.
Sasa ile sio haki, lakini kwa vile nchi zetu zote zimesema ni nchi za demokrasia, nchi yoyote inayosema ni nchi ya demokrasia, basi kuna mambo fulani ambayo yatakuwepo.
Mhm. Mhm.
Kama vile kutakuwepo na serikali, basi kutakuweko na wanahabari, basi kutakuweko na taasisi za kijamii.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa tunapokuwa tukiendeleza nchi zetu kama demokrasia, kuna umuhimu pasi na kudunisha tasnia ya habari.
Mhm.
Letu nafikiria changamoto ni kuwa tunapoanza kusema kuwa kuna mambo yale mawili, wana haki zao na wajibu, lakini mara nyingi tunatelekeza tasnia hiyo.
Mhm. Mhm.
Wajua, kutelekeza ni kusema kwamba haifai wakati fulani, ni vile tu viongozi,
Oh, inaonekana ni kana kwamba kazi zao zinatiliwa shaka na zinadunishwa.
yes, vile kiongozi atakapotaka, akikutaka uje basi wewe njoo, asipokutaka basi usije.
Umeleta taswira nzuri sana Henry Maina, lakini nitakuwa narudi kwa Dr. Hassan Abbas baada ya dakika 2 kutoka sasa. Kwa hivyo popote pale ulipo usibanduke, hii ni BBC. Tuko katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa na Ron Cliff Odit, mwenzangu ni Skola Kisanga kutoka studio zetu Dar es Salaam. Na kwa wakati huu ni awamu ya mjadala wetu wa siku ya leo, kama kawaida kila siku ya Ijumaa, na leo tunazungumzia utendakazi wa wanahabari katika mataifa ya Afrika Mashariki na kama wamebanwa kupita kiasi ama wenyewe kama wanawajibikia kazi yao. Tunaye mwanahabari Eva Temba katika studio zetu Kampala. Tunaye Henry Maina ambaye ni afisa mkuu mtendaji, alikuwa afisa mkuu mtendaji wa Article 19, shirika la kuhamasisha demokrasia, habari na uongozi bora nchini Kenya, na kutoka Tanzania tunaye msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas. Lakini sasa wacha nianze na Eva Temba ambaye ni mwanahabari nchini Uganda. Eva Temba, umesikia awali kauli iliyotolewa na Dr. Hassan Abbas ambayo nataka tuizingatie kwamba wanahabari lazima wawajibike katika kazi zao. Je, kuna wakati ambapo wanahabari, wewe ukiwa mmoja wao, wanakosa uwajibikaji katika utendakazi wao wakati mwingine?
Kusema kweli, nchini Uganda wanahabari wengi ni wachapakazi.
Mhm.
Unakuta wengi wao wanajua ni nini wanachokitaka. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya kazi kwa bidii na tunawasaidia wananchi.
Mhm. Mhm. Anasema vizuri, tunafanya kazi na tunawasaidia wananchi. Lakini Eva Temba, unajua inapokuja kwa mfano masuala ya kisiasa, wanahabari pia ni raia wa nchi. Sasa unaweza pata mwanahabari naye pia anaegemea upande mwingine katika masuala ya kisiasa na uongozi. Je, hilo linafanyika nchini Uganda?
Inategemea, ila mara nyingi linakuwa linafanyika, ila sio kila mara.
Mhm. Kwa hivyo kuna wakati ambapo linaweza likawa linafanyika. Mhm. Na sasa wacha nirudishe hilo swali kwa Dr. Hassan Abbas ambaye ni msemaji wa serikali. Kuna baadhi, Dr. Abbas, ambao wanahisi kwamba kuna watu wanaweza akawa wanalengwa kwa sababu wao ni watu ambao labda wamechukua msimamo ambao unaonekana kutofautiana kabisa na serikali hadharani. Je, hili unalizungumzia vipi?
Ya, labda kwenye hilo niseme kanuni kwanza ya kwanza ya usalama kwa mwanahabari, mimi naamini ni yeye kuwa na maadili kwanza.
Mhm. Naam.
Yaani eleza wajibu wako wa kimaadili ya taaluma. Tunazo kanuni zetu za ndani ya nchi, zipo za kimataifa, lakini pia kuna sheria za nchi na za kimataifa. Sasa mimi huwa nasema kwanza mtu atekeleze wajibu wake huo wa kisheria na kimaadili. Alafu sasa aje mwanasiasa au serikali ikuchukulia hatua.
Naam.
Kila mtu atasema hapa mwanahabari amehojiwa, ameonewa na amefanya nini. Lakini kwa kweli mara nyingi sana, na mimi nitazungumza kwa uzoefu wa Tanzania, sisi kama nchi nikiri tuna changamoto kubwa sana kwenye maadili ya uandishi wa habari.
Mhm. Mhm.
Tuna changamoto kubwa sana. Mimi nitakupa mfano, na kwa kweli huwa sipendi kuongelea kinadharia, ni vyema kutoa mifano ya kivitendo.
Naam. Naam.
Kuna gazeti moja tumelifungia katika serikali yetu ya Tanzania, sitalitaja kwa sasa, lakini wamechapisha story inayokosoa serikali, sio kosa kukosoa, inafanya utafiti unaoonyesha Watanzania kwamba kuna jambo moja linakwenda kuwa baya.
Mhm. Mhm.
Sasa unawaita wanahabari wale, habari ile haikuwa na mizania, ambayo ni kanuni muhimu sana kwenye uandishi wa habari, lakini ukiichambua vyanzo vilivyotumika vyote ni wanasiasa wa upande mmoja. Hiyo kwenye kanuni ya bias yenyewe ya maadili ya uandishi wamekiuka, lakini hilo halitoshi. La mwisho, mhariri wa habari na mhariri wake mkuu wote hawajui habari hiyo ilitoka wapi, iliingiaje kwenye chombo cha habari na ilikaa vipi kwenye gazeti.
Mhm.
Sasa matukio kama haya kwa kweli mimi nasikitika kwamba wachambuzi wengi wanakwenda kuangalia mwisho kwamba hatua zimechukuliwa, lakini kwa kweli tuna haki kama serikali kulinda misingi ya nchi, lakini vile vile niseme ni muhimu sana tukawekeza kwenye maadili na uwezo wa wanahabari.
Mhm. Lakini naam. Mhm.
Sio Tanzania, huo ni mfano wa Tanzania, lakini kwa sasa ukiangalia tafiti nyingi hata huko Marekani, hata Uingereza, ziko changamoto kubwa za maadili ya wanahabari.
Naam. Mhm. Naam. Ni kweli. Namuona Henry Maina anatikisa kichwa kukubaliana nawe hapo kwa kuwekeza katika maadili, ama unasemaje bwana Maina?
Nakubaliana na si kana kwamba ni wanahabari tu ndio wamewekwa Pengine hawana maadili ya kutosha.
Mm-hmm.
Nafikiria Bwana Hassan atajua kuwa wanasiasa pia hawafati maadili.
Mm-hmm.
Katika nchi zetu, yes,
Lakini mjadala wetu hapa ni tasnia ya habari.
Ni kweli.
katika mataifa yetu jambo muhimu tukumbuke, nilianza kwa kusema sisi ni nchi za demokrasia. Na chombo kimoja cha nchi demokrasia ni kufata haki na kutendea watu haki. Sasa kuna uwezekano, na mimi nakubali kuna utovu wa maadili katika kila nchi, si eti kuna nchi ambayo ishafika. Maadili ni kitu wote tunaendelea kuboresha kila siku. Bwana Hassan, kuna vitu ushakosa, lakini hukosi kwa kuwawa, hukosi kwa kufungwa jela. Kwa vile mwanadamu hawezi akawa ako imara kwa kila kitu. Mara nyingi kuna mwanahabari atakuwa ametenda kosa kwa kuvunja maadili pasi na kukusudia. Lakini tunaposema amevunja maadili haya, lazima afungwe korokoroni, lazima gazeti libaniwe siku 90.
Mm-hmm. Lakini Bwana Maina, inategemea na sheria pia, kwa sababu kama sheria inasema ukivunja, ukitekeleza kosa hili adhabu yake ni kufungwa jela kwa mfano.
Basi sheria muhimu, na mimi ni mwanasheria pia, na ningelipenda kujua na kuwajuza wengi kuwa sheria iliwekwa ili kutuongoza sisi wanadamu, tusije tukawa sheria sasa imebadilika, imefanya sisi kuwa ni watumwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ninapoangalia sheria siwezi nikakuhoji Bwana Hassan kwa vile ninaogopa endapo nitateleza ni kufungwa, nitafungwa.
Mm-hmm.
Basi sheria hiyo haiendelezi nchi yetu. Sheria hiyo inatumiwa kutudunisha sisi kama wanadamu. Na ninavyosema hivi, mimi nimeshirikiana na wengi katika mataifa haya yote kuendeleza miiko na maadili, kujaribu kufafanua na kujua ni changamoto zipi zilizoko katika karne hii ambazo hazikuweko pale awali.
Mm-hmm.
Lakini tuendelee kujua kuwa kuwafunga wanahabari, kuwatelekeza, kuwabeza kila siku sio ndiyo njia muhimu itakayowafanya wapate maadili.
Naam. Na ndio nataka tuje kwa hapo Dr. Hassan Abbas, wakati tukiwa tunakaribia kumalizia mjadala huu, tunataka kujua nini kifanywe sasa, manake sheria zipo, lakini sote tunakubali kwamba wanahabari wanahitaji uhuru wa kufanya kazi, na kwa upande huu mwingine tunahitaji wanahabari ambao wana uwajibikaji. Sasa serikali na mashirika ya habari, nini kifanywe ili kuweza kupata kile ambacho kwa Kiingereza wanaita balance kwa pande zote mbili?
Aha, mi nafikiri kama alivyosema hapo ndugu yangu, kwanza ni muhimu hizi sheria zinawekwa, lakini si mara zote ni muhimu kufuata sheria zinasema nini.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mfano sisi ziko namna nyingi ambazo tunasaidiana kurekebisha wanahabari.
Mhm. Mhm.
Mimi ofisi yangu karibu kila wiki, karibu kila mwezi nakutana na wahariri, tunajadiliana changamoto za kwenye tasnia, tunarekebishana. Kwa hiyo nasema yako mengi ambayo sisi kwa mfano serikali ya Tanzania tunayafanya ya kusaidia weledi katika tasnia. Sasa nasema ni bahati mbaya kwamba matukio machache ya hatua zinapochukuliwa baada ya makosa kujirudia mara tano mara sita, ndipo watu wanaona kwamba labda zimekuwa hatua za kikatili au zimekuwa hatua kubwa sana. Lakini sisi serikali ya Tanzania kwa kweli huwa tunachukua juhudi ya kwanza, tunazungumza na wahariri na tunazo nyaraka, yapo magazeti kwa mfano Tanzania, mtu anakiri kosa zaidi ya mara tano kwamba anakosea. Ndio maana mimi nasema kiutafiti kabisa, nimekuwa mwanahabari na sasa ni chanzo cha habari.
Mhm.
Mimi kikubwa ukiniambia hatua ya kwanza ni wanahabari wenyewe warudi kwenye misingi yao. Mimi siku zote nasisitiza kabla ya sheria, uandishi wa habari ni taaluma. Ukiufanya kwa viwango vyake, akaja polisi wa Tanzania, akaja kiongozi wa Tanzania akakuchukulia hatua, mi binafsi nitakuwa mtu wa kwanza kukulinda.
Naam, asante sana Dr. Hassan Abbas, na shukran sana kwa kuweza kuungana na sisi katika matangazo haya ya Dira ya Dunia jioni hii ya leo. Dr. Hassan Abbas ameungana na sisi kwa njia ya simu kutoka nchini Tanzania jijini Dodoma. Asante sana Dr. Hassan Abbas. Henry Maina, wewe umehudumu kama afisa mkuu mtendaji wa Article 19 kwa muda. Ni shirika ambalo linahamasisha sana demokrasia, habari na uongozi bora, na kama ulivyosikia ni kwamba tunatafuta hiyo balance, ama tunatafuta mahali ambapo wanahabari watafanya kazi, mahali ambapo wanahabari watafanya kazi, mahali ambapo wanahabari watafanya kazi.